Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa jukumu moja la kusaini makubaliano kati ya klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa taifa letu la Tanzania, pamoja na taasisi kubwa ya afya barani katika taifa letu la Tanzania, lakini pia duniani, la Aga Khan. Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na programu kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii, especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya. Na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla hayatakuwepo. Kwa hiyo tuliona tutengeneze partnership hii ili iweze kutupa sisi nafasi ya kubeba ajenda za kiafya zitakazoweza kuinufaisha jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika makubaliano yetu haya ni mahusiano yatakayofanya wachezaji na watendaji wa klabu ya Young Africans kuhudumiwa katika hospitali hii ya Aga Khan. Tunayo taratibu kubwa kila mwaka ya kufanya medical examination kwa wachezaji wetu ambao ni mandatory kisheria na kanuni za mpira kushiriki michezo wakiwa na afya yenye utimilifu, na taasisi ya Aga Khan ndiyo itakayobeba dhima ya kujali afya za wachezaji wetu kuanzia hivi sasa. Eneo la tatu ambalo litakwenda kujenga mahusiano katika mkataba huu ni eneo la afya ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ambao ni halali kwa maana ya wanachama waliolipa ada zao. Hili ni eneo muhimu sana. Nafikiri mkurugenzi pia ameligusia kidogo kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii. Tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litakuwa litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya mkoa. Lakini kuna vituo vya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan Hospital, na mkifika pale mtaweza kuhudumiwa, na ziada ya hapo mtapata punguzo katika gharama zenu. Liko swali ambalo linaweza tukajiuliza tukasema, wote tunafahamu if you're talking about health services across the country, taasisi namba moja ukitoa hospitali zetu za serikali ambayo inaheshimika kwenye eneo la afya ni Aga Khan. Hakuna mjadala kwenye hilo. Kama ilivyo kwenye ubora wa football, hakuna club kama Young Africans hivi sasa. Sasa inapofikia wakati huo, watu wanaweza wakasema inakuwaje Aga Khan tunaifahamu kama ni taasisi bora ya afya, lakini taasisi hii ina gharama kubwa za kigharama. Yaani wote pia tunafahamu kwamba Aga Khan kwenye picha kubwa ni hospitali ghali. Nataka niwatoe wasiwasi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Aga Khan wamekuja na concept tofauti hivi sasa. Hapo zamani wakati wakiwa na hospitali moja kubwa, kweli ilikuwa ni expensive.
Lakini sasa wamekuja na categories kadhaa za hospitali. Leo Aga Khan ipo maeneo ya Tandale, leo Aga Khan iko Mbagala, leo Aga Khan ipo Kigamboni, maeneo ambayo naweza kusema sio yenye uwezo mkubwa wa kubeba gharama za kimaisha. Na concept hii Aga Khan walioanzisha inakwenda kuwafikia watu hao katika maeneo husika, na wamefanya research kujua lifestyle ya watu hao katika hayo maeneo wanaojenga hospitali, uwezo wao wa kifedha. Kwa hiyo Aga Khan iliyokuwepo Mwananyamala au Tandale, gharama zake haiwezi kuwa ni sawa sana ya Aga Khan headquarters.